Vipimo vya ultrasound vinaonekana hakuna mahali umevunjika sana, zaidi ya kuwa maumivu ya shingo na misuli ya shingo kuwa imeumizwa kwa kukandamizwa sana, lakini utaendelea vizuri. Kwa hivyo unaweza kwenda kwenye vitanda vya kawaida baada ya kuwa umefanyiwa check up na sajili ndogo. Kwa sasa unaweza ukaenda kupumzika kwa wagonjwa wengine kwenye vitanda vya kawaida, lakini pia utakuwa chini ya uangalizi hapa hospitali ndani ya wiki 2 bila kuruhusiwa kwenda popote pale. Pole sana, pole sana mzee, utakaa vizuri. Mungu atakusaidia, utapona salama. Na tunashukuru maendeleo sio mabaya sana, maendeleo ni mazuri. Na ikiwa sasa umepata fahamu, unajitambua na unazungumza vizuri, naona dawa zinakusaidia. Ati dokta, asante sana mzee.
Na maana mme wangu chanzo ni nini hadi kaumia vile? Maana niliongea naye jana, alikuwa vizuri tu. Yaani ulivyonipa taarifa leo nimeshtuka sana. He.
Kiukweli mke wangu, swala la kwamba kimetokea nini sijajua, ila ni jambo la kushangaza. Jana nakumbuka usiku mida ya saa 1 alinipigia tukazungumza machache, lakini ghafla simu yake ilikata. Nikajua atakuwa ameishiwa salio, lakini kiukweli sijajua chanzo ni nini, na taarifa za madaktari zinasema alipokelewa akiwa mahututi, akapelekwa ICU na akafanyiwa uchunguzi na yuko vizuri. Kikweli hatujajua chanzo ni nini, madam tunaelekea huko tutajua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah.
Kama wanayoyasema watu ni ya ukweli, kwa nini unifiche? Kwa nini unifiche mimi mke wako? Tumekaa kipindi chote hicho. Ndio maana huwa tunahamahama. Nilikuwa najiuliza ni kwa sababu gani? Inakuwaje sisi hatukai sehemu moja tukatulia? Inawezekana ikawa kweli. Katunzi, kwani umefikia hiyo hatua? Kweli una wanawake wengi? Anitapeli. Kwani unifanye hivyo Katunzi? Kwani unifanye hivyo mimi? Nimekosa nini mimi jamani? Kosa langu nini? Kosa langu mimi kukupenda wewe, kukuamini wewe Katunzi.
Za asubuhi kaka. Habari za toka jana. Habari za hapa. Habari ni nzuri sana. Habari yako? Vipi tokako? Karibu sana. Alhamdulillah, kweli mimi niko vizuri na nitokako ni salama kabisa. Imenibidi kwamba baada ya kuona kwamba ombi langu limekubaliwa leo la kukutana na mkurugenzi, nimeona nije asubuhi sana ili niwahi kabla hajapata majukumu mengi, walau nizungumze shida yangu tuweze kupata mwafaka angalau. Kama unavyojua hivi vitu ni vya kufanya haraka haraka sana, ndio maana nimewahi asubuhi sana bosi. Oh, hongera kwa kujali muda. Hongera sana. Ujue sisi watu weusi si watu wa kujali sana muda, lakini nakusifu maadamu umejitahidi sana. Lakini bahati mbaya madam haujamkuta. Nadhani mumepishana kwa sasa. Ameenda kumwona mgonjwa hospitali, amepata simu ya dharura, akaenda hospitali ya rufaa kwenda kumwona mgonjwa. Ni ghafla sana nadai na ni jambo la kushtukiza. Sasa si tufanye nini boss? Lakini hapo utakuwa umepata bahati mbaya. Oh shit, any luck never be luck. Sasa hapa nafanyaje sasa? Si jamangu. Sasa bosi atarudi saa ngapi yani? Maana si unajua na shida sana. Na shida sana ya kuonana naye. Na shida sana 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 ndugu yangu. Kwa hiyo atarudi saa ngapi au hujaongea naye kwenye simu ukapata ratiba yeye kurudi? Okay, ukweli swala la kusema bosi anarudi saa ngapi, hilo linakuwa liko juu ya uwezo wangu. Kama unavyojua, bosi anaweza akapata dharura anytime, lakini hupaswi kumhoji kwamba bosi unarudi saa ngapi. Hata kama kuna majukumu, basi utamtumia kwa email au kwa njia ya mtandao vile uwezavyo, lakini sio kumhoji na kujua ratiba zake binafsi. Ni ratiba za kifamilia, hivyo usipaswe kuziingilia. Lakini una option mbili, unaweza ukasubiri ama ukatafuta namna nyingine ya kuonana na bosi. Kama ulivyoona hili gari ni jipya kabisa, sema sijawahi kuliendesha hata mara moja. Unajua nililiagiza kutoka Japani. Baada ya kuliagiza nikapata tatizo la uti wa mgongo, kwa hiyo nikawa siruhusiwi kuendesha gari na kukaa mwendo mrefu sana katika safari. Ndio maana mara kwa mara safari zangu ni za ndege ili kuokoa muda na kusave ili tatizo langu la T12. Kwa hivyo nikaona kwamba bora nije niliuze tu nimalizie kukarabati nyumba yangu. Kama unavyoona nilikuwa kwenye hatua za finishing na decorations. Kwa hiyo kama jamaa wangu unanifahamu vizuri, nikaona basi bora uniangalizie tu basi hilo gari langu kiasi kidogo cha fedha, basi nimalize na mimi majukumu yangu. Nilikuwa nasubiri saa zangu kupanda kwenye kampuni yangu ya CIB. Ndo punguze bei sasa rafiki yangu. Hata unajua sawa gari ni zuri, lakini sasa wewe bei ipo juu sana. Nipunguzie bei, tuelewane, tukubaliane, nikupe pesa. Halafu unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tumefanya dili nyingi za udalali za hapa na pale, lakini ni vile tu tulikuwa tumepotezana muda mrefu. Ase nipunguzie bei. Nipunguze bei rafiki yangu, nikupe pesa. Umalizie mjengo wako aise. Nyingine upate pesa ya matumizi nyumbani. Najua kupanda kwa hisa huwa kuna mambo mawili, kuna kushuka zaidi ama kupanda. Kwa hiyo usiamini sana soko la hisa jamaa wangu. We tufanye biashara bana. Mimi nitaja kaka gari kadogo kadogo nimchukulie mama yangu. Sasa si unasemaje? Sasa rafiki yangu Mangi, sasa ndo nini hicho? Lakini mimi nakwambia hii gari ni nzuri sana, usione hivyo. Unaweza ukaiona tu kwa nje iko hivyo na nini, lakini mimi naielewa sana hiyo gari, nimeiendesha sana. Tena sana, naijua uzuri wake. Yaani ni gari nzuri sana. Nzuri mno. Sasa rafiki yangu, naona kama unaniuzia kitu na kitamani. Sasa umesema uliugua muda mrefu ulikuwa uweze kuendesha gari. Umejuaje kama ni nzuri? Unasema umeiendesha sana. Sasa mbona sikuelewi? Wewe tufanye biashara bana. Sasa mambo ya uzuri na nini mimi sisharidhika nayo. Wewe tuzungumze biashara. Mzee Labani. Ase. Pole sana. Pole sana. Kulikoni tena mzee wangu? La haula. Pole sana. Sasa wakati anakushambulia kwa nini usingeweza kutoa taarifa mapema? Na vipi mama yako yule? Akuwepo mama yako mzazi angalau kuwajulisha hata majirani ili waje kukupa ushirikiano au kutupa taarifa na kutoa taarifa jeshi la polisi. Na alitumia vifaa gani? Au ni mwanajeshi?
Yanati bora hata angekuwa mwanajeshi, ningejua namna ya kumkwepa, ningemnunulia hata bangi akaniacha. Lakini ati yule ni komando. Na kuhusu mama yangu yule, unajua ugomvi ulianzia kule ofisini, alivyokuja ofisini. Ofisini bosi, kule ofisini kwenye kujitambulisha.
Kujitambulisha kiaje sasa? Na ugomvi ulianzia wapi? Maana kule ofisini alikuja mama yako mzazi. Sasa mke wako alikuwa wapi? Sikumuona. Una maana gani?
Ati yule hakuwa mama yangu mzazi. Ati kwa sababu ni bosi, acha tu nikwambie ukweli, yule ndo Washangedele mwenyewe, yule ndo mjadala alonifanya hivi. Ati yule ndo mke wangu, na ugomvi ulianzia hapo nilivyoshinda kumwambia kila mtu kwamba yeye ndo mke wangu.
Alining'ang'ania tangu asubuhi ati leo anataka kujitambulisha ofisini, watu wote wanijue, hata ameshapata wasiwasi. Vitoto vidogo vinaninyemelea. Sasa akaona akijitambulisha, akiona nimeua bibi kama yule, na maana waniogope angalau. Sasa ugomvi kuanzia hapo bosi, usimwambie mtu yoyote yule tafadhali, nakuomba sana bosi wangu, nilindie tu hii siri ibaki moyoni mwako na kujua wewe ni muungwana sana bosi. Ati bosi ni majanga, ni majanga yani, unajua bora yako wewe ati umeoa mwanamke. Unajua mimi nimeoa bondia, nimeoa bondia tena sio bondia tu, ni ashangedele. Lakini bosi, kwa sababu umekuja wewe mwenyewe, nikuombe kitu kimoja. Hii siri usimwambie mtu yoyote yule. Mimi kiukweli tulikuwa ni ugomvi mimi na mke wangu kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Sasa yani ni hadithi ndefu bosi. Sema hapo unavyoona ili shingo linauma. Nikiongea sana hii misuli inakuwa inakakamaa. Kwa hiyo nikuombe tu kwanza unilindie tu siri zangu. Usije ukaambia watu kwamba ati mimi nimefanyiwa hivi na shangedele wangu, ila watu waambie tu nimepata shambulio kwa mtu asiyejulikana.
Jamani, si Labani wangu kaweje jamani? Amepata nini? Amepata nini jamani? Au amevamiwa jamani?
Unasemaje? Unasemaje? Hebu rudia. Ushaanza naye kujipendekeza eh? Hivi Mele, unajikutaga nani? Unajikutaga bosi? Nakuuliza, unajikutaga bosi sana? Au kwa sababu umenitafutia kazi ndio maana naamua kuingilia kwenye penzi langu? Sasa sikia, yule ni mwanaume wangu mimi, tunapendana, unajua tulikotoka?
Ha, wakwako? Wakwako toka lini? Mlikotoka wapi? Hapa inabidi niwahi huko hospitali huko, najua atakuja kumsalimia. Najua hivyo vibinti vinavyojipendekeza kwa mume wangu lazima vije kumjulia hali. Inabidi na mimi niwe pembeni yake. Hivi vinavyofika tu na ananitambulisha, huyo ndo mke wangu. Salishinda ofisini, hospitali ataweza. Lazima aweze. Lazima mimi wanijue. Wanachaje kunijua? Unajua wewe utakuwa umepata hela, umebadilika sana. Sasa hivi unaelekea kupata maendeleo zaidi, inabidi na wenyewe wanitambue kwamba kuna mwanamke nyuma, wasio wanajua upo single. Lazima wanitambue. Wajue kabisa maendeleo hujayapata peke yako, tumeshirikiana ndio maana umefika hapo. Kuna mwanamke wa shoka, anayejielewa, anayejitambua, mwenye nguvu zote, ndio tunashirikiana, ndio maana umepata maendeleo mpaka unazawadiwa na gari. Mimi ndio huwa nakuandaa asubuhi, mchana, jioni, najua utakula nini, afu navunga eti wewe ni mama wangu, ndio nayemshughulikiaga. Ngoja nije huko, watanijua, watanitambua, mimi ndio mke wako halali, tena wa ndoa. Ulinipenda tukapendana. Nakuja huko mzee wangu Rabani, nakuja huko kipenzi changu.